Wiki 3 hivi. Nilikuwa na mke wangu, naomba uje hapa mapema.
Amen. Receive. Karibu.
Huyu alikuwa mjamzito, ilifika mpaka miezi 9, ikapitiliza mpaka miezi 2 akiwa anahangaika.
Receive.
Mwisho wa siku nikamwambia twende kanisani,
Ndio.
akawa analeta vikwazo mbalimbali, mara mbali nini. Sema okay, kamwacha. Nikawa nakuja mimi. Mwisho wa siku ikabidi nitumie ule ulazima sasa. Ambia leo jiandae twende kanisani. Basi hivyo hivyo kishingo upande nikamleta mpaka hapa kanisani. Fika hapa kanisani kamkuta nabii hapa, akamwombea, na kweli hakika alimfungulia. Siku hiyo ya Jumapili ile tunamaliza
Yaani kabla hujafika, Mungu afanye kitu katika uzazi wako. Mimba walioishikilia naifungulia kuzaliwa. Hofu ya kifo sio yako. Mipango yote nimeigeuza. Mwache.
baada tunaelekea kurudi nyumbani, akaanza kujisikia vibaya, akaniambia tuwahi nyumbani. Fika nyumbani asubuhi, usiku akaanza kusikia uchungu. Usiku wa kuamkia Jumatatu. Hatimaye Mungu alitenda miujiza Jumatatu mida ya saa 8 mchana akawa amejifungua.
Hebu shangilia kwa Yesu huyu.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hakika Mungu yupo. Hata yeye mwenyewe hakuamini. Kamwambia umeona sasa. Alibaki na shukuru tu. Na mtoto ndio huyu hapa tumemleta hapa mbele zenu.
Hebu shangilia hata kama hujatendewa wewe.
Nabii.
Amen.
Kwa kweli namshukuru sana Mungu. Maana sielewi.
Ndiyo. Ehe.
Maana ilipofika ile usiku, nikajua ameshazoea tu kuumwa hivi ni kawaida tu.
Ndio.
Lakini kwa saa 12, kaambia jamaa twende, hali sio nzuri.
Katembelewa.
Nilipofika kule sasa, nikasema basi Mungu ndo anajua. Nikamtanguliza Mungu. Yaani kitendo tu ile mtoto anatoa kichwa, nikasema asante Mungu. Maana nimetoka mbali sana. Na sikuelewa kama hii siku kweli itafika akafunguliwa. Kwa kweli Mungu anatenda. Tumshukuru sana Mungu. Hamna jambo liloshindikana mbele ya Mungu. Kwa nini? Asanteni sana.
Hebu chapa makofi kwa ajili ya muujiza huo. Mbona mnapiga?
Na leo penyewe kuja kanisani yeye ndo amenihimiza. Fanya haraka twende, tumechelewa. Nasema nabii, sisi kama wanafamilia bado tunajipanga shukrani. Siku yote nadhani tutatoa shukrani.
Amen.